Hapa ndo episode 1 ilipoishia, so kama kutazama link kwa hapo kwa comment section utaenda ili uelewe hii movie venye ilienda hadi ikafikia hapa. Hawa wamba ndo wakaenda kutupa lady box ambalo lilikuwa limewekwa yule monkey. Baada ya miaka 25 tunampata huu Job akiwa maisha yake yamekuwa mazuri, na baada ya miaka yote hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea, watu hawafi tena. So alikuwa ni angalia tu picha ya uncle yake akikumbuka. Huku tunaondoka kwa huyu mwamba fulani hapa, alikuwa amesikia kama waizi wanaongea kwa nje, so ikabidi atoke ili akaangalie. Ile anatembea hivi akateza kwenye ngazi akaanguka kwenye jibeseni ambalo lilikuwa lina hooks pini pini hapo, sindano ilikuwa zimemdunga dunga kwa sura. Ah, sasa jamaa alipoanza kutoa akasikia kama kuna gesi ya yanuka tu, yani ya harufu. Ile ameenda kunusa hivi, ndo moto ukawaka jamaa bana. Akatoka nje bana, ile anajisaidia kina garude fulani na likamfanya aka lose control, akaenda akadungwa na huku fulani hapa kadedi. Huku tunatoka kwa huyu mwamba hapa Job akiwa ametulia, mara akaota lile jidoli limanki venye ilikuwa analichinja kule mwanzo mwanzo, na lamchinja jamaa akamkambia, shangaa hii ndoto gani tena bana naota? Ha, namba ntulia, mara simu yake ikapigiwa, akashangaa ni ano namba, ikabidi atoke zake nje ili akaangalie. Kufika zake nje kulikuwa kuna kama manunu manunu ya mvua, yani mvua ile ya rasha rasha. Hapa juu kulikuwa na switch fulani ambayo huwa ya control stima. So venye ilikuwa imeingia maji ikaanguka hapa chini na ikagusa maji. Na hapa kando palikuwa na swimming pool, kulikuwa na mwanadada fulani alikuwa anajitayarisha ili aogelee. Sasa badala ya dude kuanguka pale chini, si unaelewa stima na maji haipatani. So yule jamaa akashangaa, ah, nini tena? So mwanadada alipokuwa anataka kuogelea, jamaa akawa anapiga kelele, usiingie, lakini alikuwa amechelewa. So yule mwanadada bwana kuingia akapasuka pasuka chike mbuli mvene ulimrukia bana. Ah, jamaa akafika zake nje. Sasa akajiuliza, kwani hivi tuseme monkey amerudi ama kipi ambacho kinasababisha hivi vifo tena? Maana mbona nasielewi. Jamaa akafunga safari akaenda kwa mwanadada fulani ambaye anaitwa Joelin. Sasa alipofika pale kwa Joelin akawa amemuelezea vipi huko vifo vinavyotokea, basi huko ndo vimezidi sana. Eh? Yaani everyday watu wanakufa, uncle yangu alikufa, makazin, babangu ndo huyo naye alikufa. Yaani watu wanakufa tu vifo vya ambavyo vieleweki, yani kila wakati, yani haiwezi maliza siku mbili bila watu kufa. Sasa jamaa akaanza yule nione yule monkey. Hapana, lakini odomi siko huko, labda tuanze kufanya ukarabati, tutafute tafute hapa. So kuna hii room ambayo haikuwa vitu, ila wamefungua hivi. Ah, kulikuwa na kama jibunduki fulani. Huyo mwanadada akafyatuliwa kichwa kamalizwa bana. Ah! Sasa jamaa akashangaa nini tena hiki? Kwani jamaa yani anakosa kuelewa, hajui kipi ambacho kinasababisha hivyo. Mara kidogo mapolisi wakaja wanakuambia wewe ndio ni mtu wa mwisho ambaye ulikuwa na Joelin, so inafaa tuende zetu kwenye police station ukaribu mashtaka, maana ndio ziamini unasema ndi watu wanakufa kwa mazingira ya kutatanisha, tutajua kama wewe umemuua. So jamaa alipokuwa ametulia pale, ile simu yake ikapigwa na alikuwa brother yake ambaye anaitwa John. Akamwambia, bro, mimi nimefanikiwa kumpata yule mdoli. Nini? Mwanzo kwani uko wapi wewe? Mwanzo ule duzo nilipiga na namba na huko nieleza kwenye huko, lakini naambia uko wapi? Ile bana wanaongea, jamaa akamkatia simu. Ah, hivi vipi tena? So jamaa hapa kulikuwa na kitabu fulani cha namba. So kana akasaka saka saka namba ya brother yake kama atapata, ndo akapata hapa namba fulani ya brother yake akaipiga. After amepiga pale, ni akawa hasikii chochote. Ah, akashangaa nini tena? Yeye ametulia tu hapa anasikiza sikiza ile simu. Akaanza kukumbuka hivi vifo ambavyo vimetokea hizi siku za karibuni. Lakini akasema hivi vifo la vizima tu vina relate na vile monkey. Maana haiwezi kuwa tu watu wanakufa kufa hivyo tu. Sasa ile jamaa after ametulia, kuna mwamba fulani akaja ambaye anavaa nguo za polisi, lakini huyu mwamba si polisi, akawa amejifanduka kama polisi hivi. Akamwambia mwamba, wewe tunafaa tukushike. Jamaa kwenda ndani akamwambia mimi si polisi, lakini sikia nikwambie. Mimi najua unajua brother yako kwenye huko, twins brother yako unajua kwenye huko. So nataka unipeleke kwenye huko, anikanipatie yule monkey nina kazi naye. Lakini jamaa akamwambia mimi monkey si tulimtupa, akamwambia after mlimtupa mimi niliingia mle ndani na nikamchukua yule monkey. Lakini yule monkey brother yako alikuja akamuiba. Umesikia? So mimi ndo namtafuta brother yako yani kila mahali. Na lazima nimpate, maana yeye ndo anasababisha hivi vitu. Anafanya watu tu wanakufa kiholela holela yani. Yaani sasa ndo jamaa akawa ndo anamuelezea yule mwamba venye brother yake anafanya. Yule jamaa akawa anashangaa. Sasa brother yangu kipi ambacho kimemkuta? Mbona hapo zamani hakuwa hivyo lakini? Eh? Jamaa akamwambia ndo hivyo. Kwa hivyo inabidi unisaidie kwa vyovyote vile nimpate huyo brother yako. Anipatie yule monkey. Ah, Mwamba akiwa bado pale wanaongea hapa, jamaa ndo akamwambia yule mwamba, mimi bradangu nina more than 13 years sijamuona. Oh, hakuna cha more than 13 years. Mimi nataka uniambie brother yako yuko wapi? Eh, mwamba ndo ankataa kumsikiza na ujue mwamba anabastoa ambaye ile ndio ujinga, mimi nitakufyatua pamoja na hiki kitoto ambacho sijui ndio kitoto chako ama ukihitaji. Mimi na nitawafyatua niwamalize. Ambia sawa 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 basi. Mimi nitakusaidia utampata bradangu. Nitakusaidia. So jamaa vile nilikuwa aliongea na yule brother yake, ile simu alikuwa ametrack. So akabidi ampeleke. Sasa tunapokuwa kwa brother yake yule mwamba. Sasa yeye yani raha yake ni watu tu wafe. Akampatia huu kijana mdoli ambao mdoli wana maajabu, huo ukizungusha huko nyuma tu wako na watu wafa. Sasa yule kijana haelewi, hakuzungusha mara moja, akazungusha akazungusha akizungusha, yani spidi iliyopindukia. Ile kimanki after kimegonga tu huu mwamba huko akajifyatua risasi akajiua. Da, ile risasi ilitoka ikagonga dushi fulani hapa ambalo lilikuwa limbeba manyuki bana, yakaingia mwanangu, yakatoka kwenye mdomo mwana jamaa akadedi huko, apiga piga marisasi kinoma bana. Da, jamaa akashangaa, da, huo ndo mwisho wa dunia nini? Jamaa akajitahidi akaenda mpaka pale kwenye brother yake yuko, brother yake akawa ndo anang'ang'ana amzuilie yule monkey, lakini sasa ndo nguvu ilimshinda jamaa akatupwa. Sasa monkey ndo anapiga kile kingoma kinoma, cheki huko nje ndege ambazo zilikuwa zinapita angani, yani ndo zikawa zime lose control zinakufa. Sasa jamaa akashangaa, kuna mnyama ana nguvu za aina gani? Watu ona cheki watu ambao wameanguka kwenye ndege, yani ndio hivyo wanadondoka chini, na yeye basi hajaacha kazi, napiga tu ngoma. Da, ndo kidogo ndo brother yake akafika, brother, yaani umeingiwa na nini? Mbona unaua watu hivi? Brother yake akamwambia mimi nalipiza kisasi, maana mdoli ndo chanzo cha mama yetu kufa. Sasa kwa hivyo kama mama yetu alikufa ndo una watu wengine ambao ni innocent. Sasa hao wanahusika nini kwenye hicho kifo cha mama yetu? Sasa pale wakabonga wakaelewana. Sasa after wameelewana hapa, jamaa akawa anabonga na brother yake pale wanaongea hivi, kukaanguka vitu fulani ambavyo vikamgonga ule brother yake mpaka akadedi. Akakumbuka ile bole ndio brother yake alimgonga ule wakati akiwa ni mdogo. Da! Sasa ndio hivyo, jamaa akamchukua mtoto ikabidi watoke huko mbeba kile kimanki. Ile wamefika huko mbele wakaona yani mtaa umekuwa kama ndo jehanamu bana. Alafu akaona mzee ambaye alikuwa kama ni shetani, akamwambia mission yangu nimekamilisha. Lakini kwa nini hao watu? Usikose kutegea episode 3 ili ubaini kila kitu hapa. Naitwa Poni.